Kila mtu aga amechill kusubiri, right. Hey, it's about time we got Timbulo. Timbulo anasema kwamba bana hawezi kuacha muziki kwa sababu ya familia. Na hii muziki umefikisha pale alipo, lakini pia familia yake inategemea sana muziki ambao anaofanya ili kufanikisha baadhi ya michongo ambayo yuko nayo. Sasa amenyosha maelezo zaidi kupitia E News Timbulo.
Muziki ni sehemu yangu ya kipato, ya kujiingizia kipato. Kwa hivyo familia pia inahitaji kipato ili iende. Sijui nadhani unaelewa. Tukizungumzia familia, familia yangu inahitaji muziki wangu zaidi inawezekana.
Ndio hiyo ambayo wanasema inakukwamisha kimziki.
Haiwezi kunikwamisha kwa sababu yenyewe inahitaji. Unajua mimi sehemu yangu kubwa, kipato changu kikubwa ambacho mpaka kesho na kirespect ni kupitia muziki. Mi kabla ya muziki nilikuwa siwezi hata kugenerate shilingi 1000 kwa siku. So far niliacha kazi yangu miaka mitatu baadaye ndo nimekuja kusikika kwenye game na kufahamika. Sasa kipindi ambacho nimeacha kazi ambayo ilikuwa inaniingizia 163,000 kwa mwezi mwaka 2008 mwanzoni mpaka 2011 mwanzoni, na maana miaka mitatu baadaye nilikuwa sina mchongo wowote, sina uwezo wa kuingiza fedha. Ina maana nilipoanza muziki ndo kila kitu ambacho unakuja kukiona kwenye maisha yangu, chanzo ni muziki. Kwa hiyo siwezi kuacha muziki eti kwa sababu ya familia, wakati hata hiyo familia yenyewe muziki ndio umenipa familia mzee.
Ukiachana na huo mchongo kupitia E News, Timbulo amesema kwamba yeye haoni shida kumposti mke wake kupitia mtandao wa Instagram kama jinsi ambavyo huwa anafanya. Sometimes anaposti picha akiwa yeye, watoto wake pamoja na mkewe, lakini pia sometimes anamposti mkewe, anasema it's about time man. Ikitokea baadaye atapitia maumivu ya mapenzi na nini kati ya yeye na mkewe, basi itakuwa ni kitu fulani hivi cha kupita, kwa sababu now inabidi tuendelee kula good time. Ndio kitu ambacho kinampa furaha zaidi. Yes, Timbulo kwenye E News.
Kuna kitu ambacho naweza kusema, unajua hasa wakati ambao mtu umekaa kimya, vitu vyako vinaonekana sana. Na kwa nini nasema vinaonekana sana? Wakati natoa nyimbo nilikuwa pia na posti. Mke wangu sijawahi kuacha kumposti. Kuna wakati tu unajua it's a feelings tu, inakujaga tu unakuta unaposti. Sio kwa sababu ya kitu chochote kingine, sio labda mbwembwe au na nini kama mtu mwingine anavyoweza kuhisi. Siku za nyuma za maisha yangu sikuwahi kuwa na posti mahusiano kwa sababu nilikuwa siamini kwenye mahusiano ambayo sio ya ndoa. Mimi natamani kuwa inspire vijana wenzangu kwenye vitu vizuri na sio vibovu. Kwa maana ya kwamba napomuinspire mtu kwamba huyu ni mpenzi wangu, wakati sio mke wangu, namuinspire mtu kufanya jambo ambalo sio sawa. Si ndio? Kwa hivyo nilipokuwa nimehalalisha, niliamua kuwa na posti familia yangu. Sikutakaga nyuma, ila niliamua kuposti ili kuwa inspire watu wengine. Kwa sasa unaweza kuona nikiwa natoa nyimbo, unaona sasa nimemposti mke wangu sasa hivi. Mbele huku zishakutana, zishakuja cover hata 10 20. Mpaka uje uifikie ile ni ngumu. Nimemposti mke wangu sasa hivi, nishaposti labda clip za watu wanaimba siku moja tu clip 10, 15, 20. Kwa hiyo sio rahisi kuona. Ila sasa kipindi ambacho nimekaa kimya, ina maana ninachopost labda ndio kama hivyo familia yangu kwa kiwango kikubwa, au mtu kanitumia kitu chake ni support. Sasa ukiangalia pale na post tu yale maisha yangu ya kila siku. Ndio unakuta sasa labda leo nimeposti wanangu, leo nimeposti jamaa anaposti sana familia yake. No, ni kipindi ambacho sasa hivi niko sina kazi ya kutoa, nikupostie nini kuhusu muziki? Ndio nakupostia hata maisha ambayo naishi kwa sababu it's a feeling hivyo.
Wengi wanajuta saizi kuwaposti wake zao katika mitandao ya kijamii. Ndoa zao nyingine zimeharibika, ndoa zao nyingine zimevunjika na vingi vimetokea. Kwako wewe vipi?
Well, ni kwamba mimi naamini sana katika mke. Unajua ukishapata mke ambaye Mwenyezi Mungu amekuandikia, hakuna namna yoyote ambayo inaweza kutokea ikawa wewe ukaachana naye. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kunizuia mimi eti kuogopa kwa sababu fulani kamposti mke wake wakaachana eti mimi nisiposti. Hapana. Yule fulani alimposti mke wake, wakati anamposti alikuwa anakula raha zake. Sasa wameachana, ni muda wake wa kula chungu. Mimi sasa hivi hatujaachana, naacha na mimi ile raha zangu jamani. Ikifika time ya kula chungu zangu na mimi nitaposti majungu kama wenzangu, itategemea sasa mimi nitaumizwaje. Kama nitakuwa nimeumia kwa kiwango gani, nitakuwa na post yale ambayo na mimi yananistahili. Lakini kwa saizi it's time jamani, maisha yenyewe mafupi. Acha tuposti. Lakini pia nataka niwakumbushe tu watu, mimi nikipostigi mke wangu, nikiposti familia yangu, napata comments nyingi sana na likes nyingi sana kuliko hata nikijiposti mwenyewe.
Sawa. Kingine ambacho kinazungumzwa ni kwamba ulikuwa mposti mke wako kwa sababu ulikuwa na mwanadada mmoja kutoka Nairobi, Kenya, na yeye ndo alikuwa anasaidia sana mambo yako mengi, especially katika kusponsor katika video na vitu kama hivyo. Yes, sababu ya kufanya saizi ndo mpost kwa sababu mmeachana ama vipi?
Hizo ni story mob pia za kitaani, na well, tunaweza kusema kwamba watu wanaweza kuongea chochote ambacho wanajisikia. Mimi
Ulikuwa na mwanamke unaishi naye Kenya?
no, sijawahi kuwa na mahusiano Kenya, na watu wanatakiwa wajue mimi Kenya nimekwenda kwa ajili ya kufanya kazi tu, na sijawahi kuwa na Mkenya yoyote kwenye mahusiano. Najua hii interview inaenda viral East Africa na everywhere ambako najua watu watanitazama pia, kwa sababu pia itakuwa kwenye mtandao. Lakini watu wanatakiwa wafahamu mimi sina mwanamke wala sijawahi kuwa na mahusiano Kenya. Zaidi zaidi ni ya bongo tu. Mimi nimecheza bongo tu wazee, sijacheza mechi za ugenini. Kwa hivyo haihusiani mzee. Kama nilivyosema, mtu anayetaka kujua hilo apite aone mimi nimeanza kumposti lini mke wangu, atapata majibu. Ila kwa sababu posti ni nyingi ndio maana labda mtu amekuwa haoni. Sasa hivi kama nilivyosema, sikuwa na vitu vingi vya kuposti, ndio maana watu wameona sana, lakini hakuna kitu kingine chochote. Maisha yangu yako very standard, kwa sababu hata asilimia kubwa mtu wa kwanza mimi kuniamini alikuwa ni mwanamke, mimi nasema hivyo, ambaye labda nikurudishe nyuma kidogo. Kuna wakati mimi maisha ya mjini yalinishinda wakati na haso kwenye muziki, lakini mtu ambaye alinirudisha mjini ni mama yangu kwa kunipa nauli. Lakini mama yangu alinipa nauli ya kutosha kufika Dar es Salaam tu, tena ya kuomba, ya kupanda basi kama basi. Nilipopanda basi sina hela ya kula, sina hela ya nauli ya daladala kutoka stendi kwenda napotakiwa kwenda. Nilipopanda basi nilikutana na msichana ambaye yule mwanamke pia alinisaidia shilingi 5,000. Hiyo 5,000 naikumbuka maisha yangu yote, na alininunulia chakula barabarani. Na huwezi kuamini, sikumwambia kama nina shida. Ila tu aliona tumefika sehemu ya kula, unajua zile watu wote wanashuka kwenye basi, wewe umebaki. Alafu nilipanda basi nimekosa siti, sila kuomba. Nimekaa pale kwenye kile kitanda wanaekaga kile. Baadaye yule msichana tu akanizoea. Yaani na vijana sisi na yule ni msichana. So tukazoeana, akaniambia njoo tukae wote kwenye siti yangu. Yaani siti yake tukawa tunakaa tunapakatana. Safari ndefu kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. So that was the start of it.